Mimi napenda kushauri watu. Mimi ni mshauri mzuri sana wa mahusiano ya watu. Kuna mahusiano ambayo ya marafiki zangu wawili. Naomba nikwambie huyu ni rafiki yangu mmoja sasa wa kiume, ni rafiki yangu sana.
Mama Abduli?
Naongelea sasa na mahusiano.
Ah, rafiki yako mwanaume.
Mwanaume ni rafiki yangu sana. Alafu ana mpenzi wake. Mpenzi wake mwanzoni alikuwa, unajua dada sisi waga hatuelewi marafiki wa maboyfriend kwa sababu tunahisi kama na wao ni wenzetu, yani ni wake wenza.
Eh.
Sasa imeenda amenichukia mpaka kaanza kunipenda kwa sababu mimi nipo.
Eh.
Wewe umenikuta, mimi namjua huyu for years.
Eh.
Utakuwepo, nitakupa heshima yako kama girlfriend. Nipe heshima yangu kama rafiki, umeelewa? So tumeenda akaanza kuongea na mimi na nini. Mazoea yakaenda, mazoea yakaenda. Sasa si akawa sasa amenizoea. Kwa akikerwa huku anakuja mzigo anaushusha kwangu. Ah, rafiki yako 1 2 3 4 5. Rafiki yako 7 8 9 10. Rafiki yako. Nikirudi kwa rafiki yangu naweza nikamwambia sasa sikia niwaambieni kitu. Nyie kwa jinsi ninavyoona mimi hadi hapa nilipofika, inabidi mwache kushirikisha watu kwenye mambo yenu. Moja, kwa sababu sisi mnatupa room ya kuambia vitu ambavyo inawezekana ni sisi tunavyoona na sio nyie ambavyo mnaona.
Mm.
Kwa nyie kaeni chini muongee wenyewe. Siku zinaenda, malalamiko bado yanakuja hapa katikati. Nikamwambia mwanangu siku hiyo, mwanangu kabisa, nikamwambia wewe bro, hapa utoboi. Kwa sababu hadi hapa tulipofika haya mahusiano kila siku, yani peti ndani ya siku mbili mmesolve kesi tatu tofauti.
Mm.
Hizi kesi ambazo zinakuwa ni kubwa ni kesi kwamba jamaa alipigiwa simu labda akachelewa kupokea, au alipanga kuongea video call muda fulani, jamaa akamwambia sasa hivi nina kazi siwezi. Yaani nikamwambia bro, hapa ufanyeje? Hapo utoboi, hii bipolar hii.
Mhm.
Hapa utoboi.
Bye bye.
Nikamwambia find a way. You love her, she loves you, I don't know, but hapa utoboi. Kwa sababu hii ni stress ya maisha unaitafuta. Karudi upande wa pili. Nikamwambia sikia nikwambie. Rafiki yangu umesema ni he's not the man for you. You need a man wa kukupa attention 24/7. My friend cannot do that. Either ujifunze kuishi kwa namna ya kukubaliana na yeye anavyoishi. Alafu wote wawili, wewe usqueeze uje katikati, yeye asqueeze aje katikati, mkutane. Ila as long as wewe unataka kuvuta upande wako na yeye anataka kuvuta upande wake, hamtatoboa, hutatoboa, utakuwa unalia kila siku. He. Siku nimekaa nashangaa watu wako in love, wako in love, wameenda hadi vacation. Nikasema, mimi huyu mkifungua tena mdomo. Lakini swala ambalo nilikuwa nalisema nilikuwa ni swala la muda, kwa sababu walivyotoka vacation, yani literally wako vacation wanagombana. Usiku napigwa simu saa 8 usiku. Chill, nimelala. Tutaongea kesho asubuhi. Sasa hivi sina muda wa kusoma. Kwa hiyo jamaa akarudi baada ya vacation, jamaa akarudi, dem naye kaondoka. Penzi likaisha. Dem akapata, yani literally within 1 month akapata mtu ambaye anampa hiyo attention ya 24/7. She's in love. Now mwanangu bado yuko single, hatujapata wifi mpya. Lakini sijui umenielewa. Vili backfire kwangu, lakini what I said was the truth. Mimi sikutaka kumnafikia mtu.
The Bantu, The Bantu.